Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nitumie nafasi hii kukaribisha sana hapa kwenye daraja la Kidatu, daraja lenye mita 133, kiunganishi cha barabara ambayo unaizindua Mheshimiwa Rais ya Mikumi Ifakara yenye kilomita 66.9 kutoka hapa kwenye daraja la Kidatu mpaka Ifakara.
Mheshimiwa Rais, barabara hii ambayo serikali yako katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeikamilisha ni moja ya miradi mingi kila mkoa wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kazi ya kujenga nchi unaendelea kuifanya. Leo hii unatuzindulia barabara ambayo imegharimu bilioni 157, kilomita 66.9 na daraja la mita 133. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kushukuru kwa kazi kubwa ya kujenga nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kazi hii tuliifanya kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge pande zote mbili. Mheshimiwa Londo alikuwa anafuatilia sana pamoja na Mheshimiwa Abubakar Asenga ambaye yuko nyuma yako hapa.
Kwa heshima na taadhima, naomba kutoa taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa barabara hii ya Kidatu Ifakara yenye kilomita 66.9 ikiwa pamoja na daraja la mto Ruaha Mkuu lenye urefu wa mita 133 ambayo hivi punde utaifungua rasmi. Mwajiri wa mradi huu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha PST kupitia kitengo chake maalum cha miradi inayopata fedha kutoka kwa wabia wa maendeleo, hasa Jumuiya ya Nchi za Ulaya, Shirika la Misaada la Uingereza na Shirika la Maendeleo la Marekani. Usanifu na maandalizi ya nyaraka za zabuni ulifanywa na kampuni ya kihandisi ya Crowntec ya hapa kwetu nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo limekuwa designed hapa hapa. Mheshimiwa Rais, mkandarasi aliyetekeleza kazi ya ujenzi wa barabara hii ni kampuni ya Reynolds Construction Company Limited ya nchini Nigeria baada ya kushinda zabuni za manunuzi ya mradi. Usimamizi wa mradi ulifanywa na kampuni ya Nicholas O'Dwyer and Company Limited, lakini baadaye kuanzia Agosti 2021 jukumu la usimamizi lilikabidhiwa kwa kitengo cha uhandisi cha TANROADS cha TEKU baada ya kufika ukomo wa mkataba wa kampuni hiyo ya kigeni. Mheshimiwa Rais, barabara hii imejengwa kwa kuzingatia viwango vya usanifu kwa mujibu wa mkataba. Ujenzi wa barabara hii ulianza tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2017 na kukamilika tarehe 30 Juni mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, gharama za mradi huu kwa jumla ni kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 157.15 ambacho kinajumuisha ujenzi, usimamizi na fidia kwa mali za walioathirika na mradi huu. Mheshimiwa Rais, barabara hii ni kielelezo bayana cha serikali yako kuendelea na kazi muhimu ya ujenzi wa miundombinu. Sisi kama wakala wa barabara tutaendelea kusimamia miradi inayoendelea nchini kote kwa weledi na umahiri kwa manufaa ya jamii ya Watanzania wote.